Kwa nini huwaelewi wazungu, native speakers au watu wa Better English wakiongea Kiingereza? Hii ni part 2, tulikuwa na part 1 huko nyuma. Kama hujaiona ni vizuri ukaione kwanza, alafu ndio urudi hapa. Well, sababu kubwa ni kwamba wao wanatumia phrases, expressions pamoja na idioms kwa asilimia 30 ya maongezi yao. Hii maanake ni kwamba kama haujui phrases, idioms pamoja na expressions, una asilimia 30 ya kutoelewa kitu ambacho watu wa Better English, native speakers wanazungumza, right? Kwa mfano wewe ukisema "You have deceived me", wao watasema "You have pulled the wool over my eyes."
And not once did you pull the wool over this boy's eyes.
Wewe ukisema "I have been spying you", wao watasema "I have been on to you."
You know that I've been on to you from the start.
Kwenye interjections, vitu ambavyo vinashtusha au kushangaza lakini vilitegemewa, wanatumia lo and behold.
And lo and behold, the place is turning to Egypt. And you
Habari njema ni kwamba zote hizi idioms, expressions pamoja na phrases ambazo zinatumika kila siku na native speakers au watu wa Better English tunazo kwenye programu zetu za kuzungumza za advanced. So unaweza uka sign up leo ili uanze kufundishwa namna ambavyo native speakers au watu wa Better English wanazungumza. Karibu.